La usalama barabarani NTSA haitasimamia tena usalama barabarani. Hili ndilo agizo la Rais Uhuru Kenyatta aliyesema kuwa sasa jukumu hilo litarejeshwa kwa maafisa wa idara wa polisi, yani trafiki. Na kama anavyoarifu mwanahabari Mark Namaswa, rais ametumia fursa hii ya mazishi huko Meru kupuuza minong'ono ya siasa za migawanyiko ndani ya serikali yake.
Hafla ya maziko ya maaskofu wa kanisa la AIPCA waliofariki kwenye ajali ilitoa fursa mwafaka kwa Rais Kenyatta kutoa tangazo la hatari kwa wadau wanaojukumika na usalama barabarani.
Ofisa wote wa NTSA ambao wamekuwa mabarabarani, hawa wote sasa warudi, kazi ya traffic iwachiwe polisi. Kwa hivyo hiyo nataka kusema
Tangazo hili likiwiana na hafla hiyo ya majonzi, kanisa hilo likiwa limepoteza maaskofu watatu tarehe 30 Disemba kwenye ajali wakitoka Nairobi kuelekea Meru baada ya mkutano.
jukumu ya road safety sio ya serikali peke yake. Jukumu ya road safety ni ya kila mmoja wetu. Tukijua ya kwamba in excess of 80% of the accidents that are occurring on our roads are being caused by careless driving.
Hawa maaskofu waliungana na maaskofu wa IPCA wa taifa letu la Kenya katika ushirikiano yao na serikali ya Kenya kwa mambo ya elimu na kwa mambo mengine mengi. Sisi maaskofu tunasema kama serikali tunawashukuru.
Aidha, rais na naibu wake waligusia minong'ono ya siasa za mgawanyiko kuwahusu.
Ukiona mimi na William tunaingiliwa, tunaingiliwa, lakini tumesema sisi tunaongea yetu, hao wengine wapige yao huko nje. Hata nyinyi muwe namna hiyo, msikubali kuingiliwa, kuletewa siasa.
Sisi wote tuwe tayari kwa ile kazi moja ambayo Wakenya wanatungoja tufanye, the transformation using the Jubilee agenda and manifesto that was voted for by the people of Kenya.
Maaskofu Philip Kubai, Stanley Karuru na Moses Ntoeruri wanazikwa kwenye uwanja wa makanisa yaliyoko kwenye parokia walizosimamia maeneo ya Meru. Kumekuwa na wito wa kuondolewa kwa NTSA barabarani na sasa kurunzi ya wanaotumia barabara itaelekezwa kwa maafisa wa trafiki iwapo kazi wataifanya barabara bila NTSA au la. Mark Namaswa, KTN News.